Leo tulitaka tuiambie jamii kwamba kampuni yetu China Railway Construction Engineering Group imerudi kuanza kazi rasmi kufuatia agizo la Mheshimiwa Rais alilotoa siku ya tarehe 11 mwezi huu wakati wa uzinduzi wa wilaya ya Kigamboni. Tumerudi kazini ili kuitikia mwito wa Mheshimiwa Rais. Sisi nataka niweke wazi kwamba sisi hatuku abandon kazi, hatukutelekeza kazi. Sisi tulikuwepo site muda wote mpaka mwezi wa Disemba tarehe 31 mwaka 2018, ambapo tulipata instruction ya consultant wa mradi kusimama kazi ili kusubiri maamuzi juu ya kazi za nyongeza ambayo ilikuwa imefikishwa kwa mteja ambaye ni NSSF, ili baada ya hapo kazi iendelee. Na bahati mbaya maamuzi yale hayakufanyika mpaka sasa ambapo tumeitikia wito wa Mheshimiwa Rais. Na pengine Mheshimiwa Rais angekuwa hajatoa kauli hii, maamuzi haya yangekuwa hayajatoka. Kwa hiyo ndio sababu iliyosababisha sisi tukasimama kazi. Hatukutelekeza, tulipewa instruction ya kusimama. Kwanza nimesema kwamba tutaendelea kwa sababu Mheshimiwa Rais ametoa maagizo, lakini taratibu zingine za kuendelea kufuatilia approvals za hizo kazi za nyongeza zitaendelea kama kawaida. Labda niongeze tu, baada ya consultant kutusimamisha ile mwezi Disemba mwaka 2018, na yeye mwenyewe consultant alisuspendi huduma zake za ushauri mnamo tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka 2019, ambapo ni siku takriban 272 mpaka leo huu mradi hauna mhandisi mshauri. Tumepata taarifa kutoka NSSF juzi kwamba wameteua TANROADS kama mhandisi mshauri mpya wa mradi huu. Kwa hiyo all along, pamoja na sisi kufuatilia kupata hizo approval za additional works, lakini pia tulikuwa tukifuatilia kupata consultant kwa ajili ya kusimamia kazi. Tumefuatilia kipindi chote hicho kwa zaidi ya mwaka mzima tangu tuliposimama mwezi Disemba mwaka 2018 mpaka leo tulikuwa hatujapata hizo approval za kazi za nyongeza, lakini hatukupata pia malipo ambayo yalikuwa certified na consultant. Sehemu ya malipo ambayo ni karibu bilioni moja, bilioni 4.19 haijalipwa mpaka leo, japo ilikuwa certified muda mrefu zaidi ya mwaka mzima. Kwa hiyo hizo ndio sababu. Mkataba sio lump sum contract. Ni mkataba ambao ni kazi inalipwa kulingana na kipimo. Inaweza ikaongezeka, inaweza ikapungua. Kwa hiyo tutaendelea kulingana na mkataba. Quantities ziko kwenye BOQ. Sasa wakati mwingine unapofanya kazi kwenye site, quantities zinaongezeka. Wakati mwingine zinaweza ikapungua. Zikipungua utalipwa kidogo, zikiongezeka unalipwa zaidi kidogo, kwa mujibu wa mkataba. Of course iko threshold ya nyongeza. Kuna nyongeza fulani ambazo ziko ndani ya mamlaka ya mshauri, mhandisi mshauri, kwamba hiyo anaweza aka-approve, na kuna nyongeza zingine ambazo ziko beyond mamlaka yake, inabidi aombe approval ya client. Client akisha approve ndio kazi zinaweza kuendelea. Kwa sisi tutaendelea kufuata mkataba.
My name is David Zhou, is the engineer for this project from the contractor of CRCEG. This project construction time 6 months, but we are instructed to suspend by the project by the project manager of the employer. The project suspended 272 days already. The construction time is 108 days. How can the project manager from the employer side instruct the contractor suspend the project more than The contract time. We remobilize our equipment and the personnel on this site 3 times already. But for the past 2 times, the employer failed to bring the project manager and the consulting engineers. And also the employer take more than 1 year, like the certificate, 394 days, not pay the contractor up to today. How the contractor to work? Because this is the small, small issue for this project, but nobody make a decision from the client side, like employer side, and then pass this the back to the president to make decision. I'm the engineer, I cannot understand. The president is so busy. How can the government officer not working, comply with the president's spirit? Habakkuk 2. Quickly make decision, work hard, diligently complete this project. We are the contractor, we are ready to finish the project as soon as possible, because now this is the good weather. Otherwise, we are going to meet the rain season again. The project will be more delayed. And here we also request the employer to bring back the project manager, consulting engineer, and also pay the contractor immediately. So enable the contractor to work on site.
Shule za St. Mary ni shule bora nchini kwa utoaji wa elimu. Ni shule zinazofundisha kwa kufuata mitaala ya Kiingereza au English medium. Wazazi wanaojali elimu hupendelea zaidi kuwapeleka watoto wao kwenye shule hizi kwa sababu zinatoa elimu iliyo bora na kuwepo kwa mazingira mazuri ya kufundishia. Shule hizi za St. Mary zinazomilikiwa na Mama Mchungaji Gertrude Lwakatare zinapokea wanafunzi wa rika tofauti kuanzia chekechea mpaka kidato cha 4. Mlete mwanao ajifunze kuongea Kiingereza akiwa na umri mdogo kabisa. St. Mary ni shule zinazopatikana nchi nzima. Kwa mawasiliano zaidi piga simu sasa kupitia namba 0652 74 19 87 au 0712 87 25 97 na 0654 99 41 93. Kwenye mitandao ya kijamii Instagram wanatumia @stmarys_schooltz. Kwa elimu ya uhakika, jibu ni shule za St. Mary.